Naitwa Happiness Amani Bolingo, ni afisa mauzo msaidizi GEUWASA. Katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, tumeamua kuchukua nafasi hii kuja kutembelea kitoto hiki cha watoto yatima kwa ajili ya kuonesha upendo. Tumeamini kwamba sisi ni wanawake, mimi ni mama, kwamba basi siku hii nisifurahie peke yangu pamoja na familia yangu. Kama timu ya GEUWASA, wadada wa mama, tukaamua kuorganize kufanya hili jambo kwa ajili ya kuisaidia jamii inayotuzunguka. Ni kweli jamii ina watu wengi, kuna wagonjwa, kuna wafungwa, lakini tukaamua kuchukua kundi la jamii kwa ajili ya kuja kuadhimisha nao siku ya mwanamke duniani, kuleta baadhi ya mahitaji. Najua kwamba hayatoshelezi, ila kwa hiki ambacho tumeorganize kidogo hichi tulichokipata kama chakula, baadhi ya mahitaji kama sabuni, tumeweza kuleta mafuta ya kupaka na baadhi ya mahitaji mengine tumeyaleta haya kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto wasijihisi kwamba wako peke yao, wako wapweke, nyuma yao tuko wazazi wao ambao ni wanawake na ambao ni mama, ambaye yeye mwenyewe ameamua asifurahie hii siku peke yake, tuje tufurahi na kuiadhimisha pamoja na mtoto huyu.
Pale mlipotoa. Lakini naomba niwaambie uongozi wa kituo hiki kwamba jamani, tuko pamoja. Tunakuja kwa msimu hivi kwa sababu na sisi tunakuwa tunajipanga. Pale tunapokuwa Mungu anapokuwa ametubariki kwa chochote, ndipo tunapoweza kuja kuwashika mkono kwa chochote. Kwa hiyo msione kama vile tumewatenga, tuko pamoja, tutaendelea kuwatembelea. Muda wote Mungu atakapotubariki, tutawapigia simu, tutakuja kuwaomba, tuje tuzungumze tena na watoto wetu. Tunawashukuru sana kwa kutupa nafasi. Lakini tunaomba mpokee kidogo ambacho tumekuja nacho. Tumeweza kutoa sadaka kidogo kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba vitawasaidia kwenye mahitaji yao ya kila siku. Mungu awabariki, lakini pia aendelee kuwalinda watoto wetu. Tunawaombea wasome, wawe watu wazuri baadaye. Tunawaombea sana. Na mwasikilize wazazi wenu ambao wapo hapa wanawalea, kuwaongoza katika maisha ili baadaye na nyie mfikie ndoto zenu na mfike pale ambapo watu wengine wanatamani mfike.
Na ninaitwa Matthew Daniel, ni mkurugenzi mtendaji katika shirika la Bright Light Organization pamoja na Teenagers. Nitoe shukurani sana kwa wanawake wa mama wa GEUWASA kuwa na mtazamo chanya kwa kuweza kuiangalia makundi yaliyo pembezoni, hasa kwa watoto wenye uhitaji, yatima pamoja na watoto wenye albino. Mungu awabariki katika sadaka zao ambazo wamesapoti, wameungana nasi katika kusapoti mahitaji mbalimbali ili kuweza kuwawezesha waweze kufanya vizuri shuleni na kuwa na afya njema. Ukweli tu ni kwamba wamekuwa ni somo zuri hata kwa wanawake wengine. Mungu awabariki, Mungu azidi kuwainua kwa sadaka zao.
Kwa majina yangu naitwa Bahati. Kwa niaba ya watoto wa Bright Light tunapenda kuwashukuru GEUWASA kwa kutusaidia. Tunasema Mungu awabariki kwa msaada wao, Mungu akazidi kuwainua, aibariki GEUWASA, awaepusha magonjwa. Kikubwa akazidi kuwatangulia katika mambo yao wanayofanya. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru, wametusapoti pakubwa, Mungu awabariki. Asante. Kubwa watu wazidi kuweza kutusaidia ili tuweze kufikia malengo yetu ya maisha. Hatuwezi kujisaidia sisi wenyewe.